Choka na nyimbo zako. Sikuja kuimbiwa ngonjera humu ndani. Kumbuka nimekuja kuishi, sio kutafuta. Kama ulishashindwa kujipanga huko, mimi nimekuja kukupiga teke pale ulipoishia, sio kuja kuanza safari yako. Nitegemea utakuwa ni mwanaume mtafutaji na mpambanaji, na sio wa kuishi maisha kama haya. Nyumbani nimeacha kila kitu. Umenielewa Alex? Kugombana na wewe sitaki. Eti naomba simu.
Okay.
Ndoa changa changa, moyo wangu ulidanga. Nilidhani nitapata raha, lakini sasa ni karaha. Nilijua mapenzi tamu, kumbe ni sumu ya mara. Machozi yananilenga, moyo wangu sasa unaganga. Hey, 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 wewe, ndoa sio mchezo. Nilidhani ni furaha, kumbe sasa ni mtego. Nalia, nalia, lakini hakuna msemo. Ndoa changa changa, moyo wangu umechoka.
Umepoa.
Nipo hapa nimetulia, nipo nacheza kagemu hapa, si unaona saizi. Kwa hakika nipo hapa kwenye sofa hili la gharama sana hili.
Wachawi wamekulogezea hilo game.
Hmm?
Wachawi wamekulogezea hilo game.
Utafanyaje sasa? Inabidi niwe natuliza mawazo hapa.
Haya, achana nayo. Unaweza ukaniambia hichi kitu umekitoa wapi?
Bwana, hili sofa unavyoliona hili,
Kumbuka tulikotoka, hapa tulipo, mke wangu. Ni mangapi tumefanya tukiwa pamoja. Leo hii ka station yaka ka maisha tunakopitia kana kubadilisha wewe. Veronica, kumbuka ni mengi sana tumefanya tukiwa pamoja.
kuna sehemu nimekopa na mimi nina maono kwa sababu uliniambia kwamba unaenda kutafuta kazi. Kwa hiyo kawa nimechukua kwa sababu nategemea huko ulikoenda ukipata hizo hela tutazilipa.
Hivi nikuulize swali.
Niulize.
Akili zinakusoma wewe mangi wewe.
Akili zipo nyingi sana.
Hivi unaweza ukaniambia ile sofa umetoa wapi?
Ile sofa bwana.
Baba. Jambo, shikamoo. Ha? Umeshafika? Aya baba, nakuja sasa hivi. Sawa. Sawa, nakuja kufungua. Aya.
Baada ya kukopa na mimi nina maono, kwa sababu uliniaga kwamba unaenda kutafuta kazi. Kwa wazo langu nikawa nimewaza kwamba ukipata kazi hiyo hela ikipatikana nitaenda kulipa kwenye nimechukua hili.
Hivi wewe Mangi, akili zinakusoma?
Akili zipo nyingi sana.
Haya. Ulisema umetoboa, umenunua kitanda, si ndio?
Ndio.
Haya, katika kutoboa umenunua hicho kitanda. Kwa hiyo unategemea mimi nifanye kazi ndio nilipe hayo madeni yako ambayo unataka wewe, si ndio?
Kwani shida iko wapi?
Haya, sijapata kazi. Tunafanyaje?
Acha nikwambie. Mimi siwezi nikafungua hata siku hii moja. Si unasema hujapata kazi?
Sijapata kazi.
Takachokifanya
Karibu.
Asante sana.
Asante. Mume wangu sijui katoka ila hajaniaga. Ni yuko chumbani.
Okay. Nimepitia tu kwamba niwasalimie. Unajua ni muda mrefu hatujawatembelea.
Nashukuru. Baba mama anaendelea.
Naenda vizuri.
Endelea vizuri.
Tuko vizuri.
Nimemisi.
Okay.
Nitamani hata siku moja ila weekend nitakuja kuwasalimia. Nimemisi sana mami.
Karibu sana.
nyingine nikalipe kwenye sofa.
Naomba unisikilize tena kwa umakini.
Nakusikia.
Kazi kwa taarifa yako nimepata. Ila sikiliza, sio sasa tu safi sana unasifia nini ujinga.
Safi sana.
Kazi nimepata. Ila usitegemee kwa ndatoa mia yangu kwa upuuzi wako. Nitafanyia malengo yoyote ya kwangu, bora nifanye biashara zangu, lakini sio nifanye ujinga wako. Nadhani umenielewa. Sina kingine cha kukwambia. Hicho tu. Usije ukategemea mshahara wangu eti nimeenda kulipa deni la sofa. Nilikuomba ukakopa ile kwa sofa wewe mimi. Haya, umetoboa. Kichwa kupeleka kukopa vitu vya watu ni nini?
Najaribu kuvumilia lakini nguvu sina. Nilidhani ni bahati, kumbe ni dhoruba ya kina. Nataka kurudi nyuma lakini njia haipo tena.
Ndoa changa changa, moyo wangu sasa nena. Hey, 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 wewe, ndoa sio mchezo. Nilidhani ni
Baba, mimi niendelee vizuri. Namshukuru Mungu hata ndoa yangu inaenda vizuri. Hakuna changamoto yoyote. Hofu yenu tu. Usiwe na wasiwasi.
Hata sisi tuna mashaka sana.
Nashukuru maombi yenu.
Kweli kweli ataishi vizuri mwanamke kudeka deka.
Baba, nimekuwa saizi. Nimekuwa nimeacha yale madekodeko. Si madeko alikuwa nyumbani. Ndio.
Kwa sio mtu wa kukaa, nadhani nataka niondoke. Ingekuwa nzuri sana ningemkuta mwanangu ningesalimiana naye.
Au tufanye hivi baba. Nikamwite mje msalimiane. Usiondoke bila yeye kupata baraka zako.
It will be good. Itakuwa nzuri zaidi.
Kumbe sasa ni mtego. Nalia nalia, lakini hakuna msemo. Ndoa ndoa changa changa, moyo wangu umechoka.
Si uwezi, unaweza tu kuvia mikopo mikopo. Vya mikopo vinakufaidisha nini wewe kwenye akili yako? Sitaki upuuzi wako.
Kumbe wanawake hamna shukrani. Nikuulize kitu. Hivi ndani mmependeza au hamjapendeza? Na maana unaona hili sofa halijakaa kwenye mfumo.
Kitu kinapendeza kwa kitu ambacho hakijalipiwa. Haya, mwisho wa siku hujalipa deni akaja kubeba mwenye nacho kutapendeza.
Kwa hiyo utakubali nikafungwe wakati wewe una hela?
Tena wakikufunga. Tena nisikilize, wakikufunga watakuwa wamefanya jambo la maana sana. Kwa sababu mwanaume gani wewe hivi wewe, yani wewe, yani kama pepo, yani wao watakuwa wameniondolea pepo kwenye nyumba yangu. Ukajifunza huko ukikaa jela, utajifunza afu akili itakuchaji wewe, utasema kweli.
Babangu, karibu sana mzee.
Asante sana mwanangu.
Karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana kukuona mzee wangu.
Nashukuru.
My wife atakachotumia mzee ndatumia hicho hicho.
Okay, thank you. Ngoja nilete mama.
Okay.
Mwanangu ni msomaji wa vitabu sana eh.
Ah!
Ha,
Ndio.
hamna shida.
Nilivyokuambia ndio hivyo hivyo. Kaa ukifikiria, kaa ukiliwaza kuwa sitatoa hata mia yangu kwa ajili ya upuuzi wako.
Kwa hiyo mimi,
Nimechoka na maneno yako ya kipumbavu. Nimechoka kukaa nazezeta kama wewe.
na maana mimi ni pepo.
Dogo. Yaani kubwa, sio dogo.
Sasa kama unajua kwamba mimi ni pepo, si uniombee?
Kwanza hata mchungaji mwenyewe nikimpa kazi ya kuombea wewe, sidhani kama mapepo yako yanaweza kaisha yote kwenye kichwa chako hicho.
Kwa nini? Kwa nini? Kwani mimi nina nini?
Nikwambie, pepo lenyewe linavyoombewa, likisikia yale maombi linatoka. Lakini kwa akili yako wewe, yani kwanza, yani kichwa chako hakisikii dawa hata kidogo.
Kwa hiyo kumbe wewe upige hesabu. Ina maana nilivyokopa ili sofa, unaona kwamba sijatumia akili, sijaumiza akili. Wewe hujui kwamba nilipoteza muda mwingi wa kutulia nikaanza kuwaza.
Lakini baada ya furaha, nalia baada ya furaha, ninalia nalia ninalia.
Changa changa changa, nilijua nikioa nitaishi kwa raha.
Hapana mzee, sio msomaji sana. Ila kuna baadhi ya mambo kama nasahau, basi nahitaji kukumbushia kwa kutumia vitabu.
Vizuri sana.
Yeah.
Unajua nimeona hivi kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa vitabu. Sana. Na ukijizoeza kwenye vitabu hivi inakusaidia hata kimaisha.
Ila kuna wakati unakuta kuna mambo fulani nimeyasahau natamani kujikumbushia.
Daddy.
Asante sana.
Baby.
Asante sana. Barikiwe sana.
Yaani akili yako imepoteza network. Alafu nikwambie kitu.
Niambie.
Kubishana mimi na taila siwezi. Yaani nimeondoka kwa shari. Narudi bado maneno yako ni yaani wewe mwanaume sijui nilikuokota wapi? Yaani sijui niliwaza nini kuja kuishi na wewe. Unajua nini unanichosha mimi wewe? Yaani ni bora tu niwe na biashara zangu. Ni bora tu nifanye nijiwekee mradi wangu. Nijue nitaishije na familia yangu. Yaani hata familia hatuna hata mtoto mmoja. Akili yako imelala hivyo.
Hiki kichwa kina mambo mengi sana hiki. Kwa hiyo unavyoniongezea na hilo swala, yaani kama ndo unanipoteza kabisa. Kwa sababu maisha tangia mwanzo wana kuambia kwamba maisha ni haya, usifocus jambo.
Ni kiwango najuta kuwani nipitie magumu haya, ni bora nisingeoa. Kiwango najuta kuwani nipitie magumu haya, ni bora.
Baba amenitoa kwenye point.
Ah, ni kawaida, kawaida mwanangu.
Kwa ndo hivyo babangu.
Okay. Sawa kabisa mwanangu.
Babangu, kwa ndo hivyo yani. Mambo yanakaa hivyo.
Ndio. Sawa kabisa. Vero, tafadhali nenda kakae kwa mwenzio.
Be.
Eh?
Daddy nadeka.
Hapana, nenda sasa hizi huko kwa mumeo. Nenda kakae kwa mumeo.
Daddy nadeka.
Yaani no, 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 no. That is not respect. Nenda kakae kule.
Nani kama daddy? We mara moja moja tu ambapo tunaonana nataka kudeka.
Sasa kwa nini utafanya kama una
Changa changa, moyo wangu ulidanga, nilidhani nitapata raha, lakini sasa ni karaha. Nilijua mapenzi tamu, kumbe ni sumu ya mara. Machozi yananilenga, moyo wangu sasa unaganga. Hey, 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 wewe ndo sio mchezo.
Wewe la msingi mshukuru Mungu. Sofa limepatikana, ukipata hela hizo tutazichukua, tutaenda kulipa. Na huko ukizulumiwa, mimi nakopa kwingine kama nilivyokuambia, naenda kuzipeleka kwenye sofa. Tunabaki tunadaiwa tu kwenye nimekopa hizo hela. Kwisha habari.
Nisikilize Mangi.
Niambie.
Mia yangu sitoi. Mshahara wangu hata mia. Kwanza unafikiri mimi ni taila naweza nikakuonyesha taila kama wewe? Mshahara wangu hutauona. Ni bora nifanye mradi wangu kimya kimya kuliko nikushirikishe mambo yangu.
Nikuulize swali.
Uliza. Ila kama unaona hilo swali ni la kiupuuzi, usiniulize.
Hivi kati ya mimi na wewe nani mwenye nyumba au nani ni kichwa cha nyumba? Naona kinachokupa kiburi ni hiyo kazi unayosema kwamba umepata. Sasa nitapima upepo. Yaani kama hautokuja kunisaidia, nitapambana kwa vyovyote hadi hiyo kazi ufukuzwe huko unakosema kwamba umepata hiyo kazi.